Maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kupiga vita dawa za kulevya duniani, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA kwa mkoa wa Mwanza. Maadhimisho hayo yamefanyika katika wilaya ya Magu katika mji mdogo wa Kisesa, huku mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda akiwakilishwa na mkuu wa wilaya ya Kwimba Mheshimiwa Ng'wilabuzu Ludingija. Hapa tunaye Jafari Mtepa, afisa wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, akituelezea juu ya aina mbalimbali za madawa ya kulevya na namna ambavyo yanaweza kuathiri kwa yule atakayeweza kuyatumia. SkyWave TV tumekuandalia ripoti za matukio mbalimbali kutokea katika maadhimisho haya katika mji mdogo wa Kisesa. Pasco Kadushi niko hapa kwa ajili ya kukufikishia taarifa hizi zote.
Na hili ni banda letu la mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya Ziwa. Hapa tuna sampuli mbalimbali za dawa za kulevya ambazo tumeona tuwaonyeshe wananchi ili na wao waweze kuzifahamu, ikiwezekana waendelee kupambana nazo kama tunavyopambana nazo kwa kushirikiana na mamlaka. Sasa hapa tuna dawa hii hapa inaitwa skanka ambayo ni bangi kali, na bangi hii ni mchanganyiko wa bangi. Kuna bangi inaitwa cannabis indica na nyingine cannabis sativa. Kwa hiyo ukichanganya ndo unapata skanka, na kwenye skanka kwenye bangi kuna kemikali inaitwa THC. THC ndio kemikali ambayo inaleta athari katika mfumo wa fahamu na kusababisha watumiaji wengi wa dawa za kulevya hususan bangi kuwa vichaa. Kwa hiyo hii ni bangi kali, lakini hii hapa inatoka nchi za wenzetu hususan maeneo ya South Africa. Hii haizalishwi hapa. Kwa hiyo ni bangi kali sana ambayo inaitwa skanka. Lakini pia tuna bangi nyingine ambayo imefungwa katika kete mbalimbali ambayo inaitwa cannabis sativa. Ni bangi ambayo inatumika katika ambao nchini kwetu hapa mara nyingi ndio inatumika sana hii, na inalimwa maeneo ya Tarime huko, lakini pia sehemu za Arusha, wengine wanaita cha Arusha, ndio hii hapa. Lakini pia kuna kete zingine za bangi ambazo ni hizi hapa, unaona zimefungwa katika vikaratasi, kwa sababu bangi ina vifungashio mbalimbali. Wengine wanafunga katika kete kama hivi za makaratasi, wengine wanafunga katika kete kama hizi hapa za karatasi za nylon nyeupe. Lakini pia tuna hizi zinaita puli. Hili ni puli la bangi limesokotwa kama hivi kwa ajili ya matumizi, kwa hiyo wananchi lazima pia wafahamu. Pia tuna dawa ya kulevya nyingine ambayo inaitwa heroin. Hii heroin ndio inaongeza uraibu mkubwa sana, ni dawa ambayo inaongoza kupata uraibu wa haraka, na dawa ambayo watu wengi wanatumia hususan wale kwa jina lingine wanaita mateja, lakini jina lao sisi tunaita ni waraibu wa heroin, ambayo ukitumia hii ipo katika kundi la kile kipumbaza. Ukitumia hii unakuwa kama unasinzia sinzia, unakuwa kama mtu ambaye alizubaa, na inaleta arosto kali sana. Kwa hiyo ndio maana unaiona hiki kikete kimoja hiki unachokiona kinaleta kikaasili ya watu hata zaidi ya watatu, hiki kidogo unachokiona. Kwa hiyo ni dawa ambayo ni mbaya sana, na matibabu yake ya hii unapatiwa methadone. Lakini pia tuna bangi ambayo tunaita bangi iliyosindikwa. Hii hapa sio tende na wala sio chocolate. Hii ni bangi imesindikwa. Kwa hiyo pia kama wazazi inabidi wawe tahadhari na hususan watoto wadogo wasije wakaona bangi ya namna hii akadhani labda ni chocolate au tende kwa jinsi umbo lake lilivyo. Hii nayo ni bangi. Watumiaji na wafanyabiashara wa dawa za kulevya wanajaribu kutengeneza mbinu mbalimbali za kuhakikisha wanasambaza bidhaa zao. Lakini pia tuna mirungi. Hii hapa ni dawa ya kulevya inaitwa mirungi, lakini kwa bahati mbaya mirungi ni dawa ya kulevya ambayo ikikaa baada ya muda mfupi inaharibika. Ndio maana ukiangalia hapa inakuwa kama meusi hapa, imeshapoteza uhalisia wake. Ndio maana sisi kama mamlaka pia tukikamata mirungi tunaomba kibali kwa mahakama kwa ajili ya kuteketeza, kutokana haiwezi kukaa muda mrefu bila kuharibika. Kwa hiyo lakini pia tuna hiki kipimo ambacho kinapima dawa za kulevya za aina 7, ambapo tunachukua sampuli ya mkojo kwenye hiki kikopo. Mtu anakojolea humu, zeni tunapima, tunaweka hiki UDS inapima sampuli na ina detect ni kiwango gani cha dawa za kulevya mtu ametumia na ni aina gani ya dawa za kulevya. Kama ametumia bangi, ametumia heroin, ita detect na kwa muda gani. Kwa hiyo pia hiki ni kifaa ambacho tumeleta kwa ajili ya kuleta maonesho. Lakini pia tuna vipeperushi hivi ambapo watu wanaweza wakavisoma wakapata elimu zaidi. Tuna vitabu hivi, mwongozo wa utoaji elimu kuhusiana na tatizo la dawa za kulevya ambao tunaotoa kwa viongozi mbalimbali ambao wanaweza kukutana na makundi Mengi wakatoa elimu, lakini pia katika shule, katika vyuo tunapeleka hii miongozo. Pia tuna vipeperushi hivi ambao wananchi mbalimbali wanaweza wakasoma wakapata elimu, vinaelezea madhara ya kutumia dawa za kulevya. Pia tuna vipeperushi vingine ambavyo vinaelezea sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Kwa hiyo mtu anaweza akasoma akapata elimu kwamba endapo akikutwa na anajihusisha na biashara ya dawa za kulevya, hatua gani za kisheria na kwa kiwango gani anaweza akachukuliwa kutokana na jinsi dawa za kulevya alizotumia na kiwango alichokutwa nacho. Kwa hiyo sheria yetu ipo wazi kabisa, ambayo tunasema ni sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, ambayo ni sheria namba 5 ya mwaka 2015. Pia tuna majarida haya ambayo yanaonyesha matukio mbalimbali katika sherehe za Drug Day na matukio mengine ambayo mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya inafanya, matukio ya operation, semina za kielimu, warsha mbalimbali, sherehe za kitaifa, za kimataifa, inaonesha hivi ambapo mtu anaweza akasoma pia akapata elimu. Pia tuna hivi vitabu vidogo vidogo vinavyoelezea madhara ya dawa za kulevya. Nashukuru sana na asanteni, na tunawakaribisha pia. Tunaomba wananchi mshirikiane na mamlaka katika kutoa taarifa za wafanyabiashara dawa za kulevya kupitia namba yetu ya bure ambayo ni 119. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi amenyanyuka kuwashika mkono. Naomba MC wao wasogee, MC wao wasogee kupokea pesa.